Na nakwenda napaelewa. Kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na malingo na kiburi na dharau na kujikweza. Sisi ni binadamu, tumeokolewa kwa neema ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Leo naye mcheka anauza maandazi, anauza maji, haya maji baridi, haya mchicha mchicha. Wewe usimcheke tu, mtie moyo. Ukitaka nunua mchicha, usipotaka muache, lakini usimseme. Haleluya. Lingine, usidharau kazi. Nyinyi vijana mliokaa hapa, nyinyi mabinti, nataka kazi za kufunga tai tu kila siku, hizo ziachie wengine. Tena na kwa taarifa yako, kazi za kwenye tai hazilipi sana kama kazi za kujituma. Anzisha biashara yako, utaingiza hela nyingi kuliko anayokaa kwenye ofisi na kuninga tai. Unamuza kwa mwezi unapata laki ngapi? 800,000. Hiyo ndio kazi nzuri, unapata milioni 4 kwa mwezi kwa kazi ambayo hufungi tai. Sema haleluya, sema haleluya. Kwa hivyo vijana, acha kudharau kazi. Hata nyinyi mabinti mtafurahia wokovu. Yabesi alikuwa tofauti. Utofauti huo ukamweka amuombe Mungu mambo yafuatayo. Kwanza akamwambia Mungu, naomba unibariki kweli kweli. Alikuwa hajawahi kuona baraka, mstari wa 10. Alikuwa hajawahi kuona kinachoitwa baraka kama wengine tulivyo hapa. Unaweza ukawa hujawahi kuona kinachoitwa baraka. Maisha yako yote yamekuwa ni balaa, mihangaiko. Na Biblia imesema kwanza hapo, mama yake alimpa jina Yabesi, maana yake mtoto wa nini? Wa huzuni. Ilibidi yeye alitengue. Hapa wazazi wetu wanatuita majina ya ajabu ajabu hapa. Wengine wanaitwa Majuto, wengine Bahati Mbaya, wengine Sikujua, wengine Taabu, wengine Shida. Yaani kuna majina mengi, nitajie mengine. Mateso, Majuto. Kuna mmoja nilimkuta anaitwa Taabu, nikamwambia Mungu wa Israeli, kataa vitu kama hivyo. Hata kama yalikuzaa katika taabu, wewe sema mimi nitakataa kuwa taabu, ingawa ujiite baraka, jiite matumaini. Sema haleluya. Acha kuendelea kujiita shida, zitakufuata mpaka dakika ya mwisho. Kuna jamaa mmoja alishafariki, alikuwa anaimba nyimbo za dunia. Miaka mlikuwa mjazaliwa. Alikuwa anaimba kuna kitu kibaya sana kwa duniani kama shida. Wangapi wewe kusikia wimbo kama huo? Wengine hamjazaliwa, huyu alizaliwa, huyu anaujua, huyu laini ya mbele tu anajua, kule nyuma wote anasema unaongea nini mchungaji? Kila siku shida shida, yaani kila siku shida haziishi. Unavuka hii inakuja hii, unavuka hii inakuja shida mpaka siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Lakini yule jamaa alipomwomba Mungu akamtofautisha na ndugu zake, Bwana akambariki. Ni maombi yangu Bwana akubariki katika jina la Yesu, na baraka za rohoni na za mwilini. Usibarikiwe upande mmoja tu. Unaweza ukawa rohoni umebarikiwa, lakini mwilini hapa yaani mifuko imekauka, inatoa cheche za vumbi tu. Yaani hapa maanisha imekauka, hiki kitu hakimo ndani ya mfuko. Hata nifanyie chini hapa kama sikio nisema haleluya. Hiki kitu wangapi anajua ninachoongelea? Ehe, unampenda Yesu na nena, unapurujika machozi. Lakini mheshimiwa anakuambia hebu rudika tu, lakini ndani sitaingia kwenye mifuko yako hata siku moja. Utaishi kwa madeni na kukopa na kusogeza na kukwepa. Lakini Bwana akibariki hata upande huu utafurahia wokovu. Sema haleluya. Sema haleluya. Upande huu Bwana ameweka neema, na upande huu ameweka neema ya wokovu, raha mbele katika jina la Yesu. Inawezekana, sema inawezekana. Sasa Yabesi alipoomba mambo kama haya, hakuishia hapo. Akatamka kitu kingine ambacho ni kizuri katika mstari wa 10. Akamwambia, acha leo nimeamua nijisomee mwenyewe. Akasema hivi, mstari wa 10 huo, akamwambia Mungu wangu, akasema lao kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu. Haleluya. Kuzidisha, sema kuzidisha. Sema kuzidisha. 10.
Jumuisha 10 na kuwa ngapi? 10 kujumuisha 10 na kuwa ngapi? Alafu 10 kuzidisha 10 na kuwa ngapi? Wangapi wanapenda 100? Hiyo ya kwako katika jina la Yesu. Akawa nataka Bwana uzidishe vitu visiwe katika namna ambao vifungo vya kila design nitaongelea hapa. Wakati naongea hiyo, nataka nyi vijana wa muziki uje nitolee kamba moja hapa ambao haitumiki kidogo, unaweza ukanyofoa kidogo. Nataka kufanya mfano ambao hutakaa usahau mpaka unaenda mbinguni. Unaweza ukasahau jina langu, lakini nataka nikupe mfano mmoja mzuri. Kimbia mbio, nitafutie kamba moja hapa, kamba moja, nyofoa kamba moja, ukimbia hapa, kimbia kimbia, kamba moja katika hizi cable zinazotumika hapa. Nitafutie moja ambayo sasa hivi haiko on, nitoe mfano mmoja chapu chapu wakati nahubiri. Ukichelewa na tunaenda kwingine. Hiyo meta ndefu sana, leta fupi fupi kidogo inayotoka kama hapa mpaka kwenye speaker hiyo, au tutaifunga mara mbili. Changamka basi. Kuna maisha ya kubanwa kiasi unasema Mungu nifanye nini? Yamekubana kupita maelezo. Kila unapogeuka kibano, umefungwa na umefungika kweli kweli. Lakini mchana wa leo na siku ya leo nataka Bwana akufungue katika jina Yesu. Sema amina. Sema amina. Kifungo ni shida, na kuna vifungo vya aina mbalimbali. Unaweza ukafungwa ufahamu kabisa uelewi, ni kifungo. Unaweza ukafungwa macho usione, ni kifungo. Unaweza ukafungwa, yani vifungo. Lakini acha niongelee hiki ambacho nakielewa, unakiona haraka. Hiki ninachoongelea ni hiki sasa, ambacho imenipa kebo ndefu, lakini ndio haina shida. Pambana naye kidogo kidogo hivyo hivyo. Haleluya. Haleluya. Sema amina. Amina kwa nguvu. Hiki kifungo hakinikatazi kutembea. Haleluya. Natembea. Niko ndani mwa Yesu naburudika, nimo ndani mwa Yesu naburudika. Lakini kuna kitu kimenifunga. Haleluya. Kimenifunga. Kinaniruhusu tu kuishia hapa. Wakati nataka baraka ziko pale, mambo mazuri yako pale, lakini kinasema wewe hutafika hapo. Hapo sio pa kwako. Unajitahidi, unaenda huko. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Unaishia hapa. Mwisho na hama kanisa, hapa hakuna Mungu. Acha niende, hakuna Roho Mtakatifu, hakuna upako. Acha niende kanisa lingine. Unapozidi kutembea hivi, mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba, mwamba mwamba, unazidi kujifunga na kujikanyaga. Kuna vitu vinakubana hapo katikati ya kuhamahama na kusema sema vitu. Wangapi nanielewa mpaka hapo? Lakini unaweza kumwambia Mungu, naomba unifungue. Nahitaji unifungue. Ufahamu, akili, kifedha, maisha, nifungue. Bwana atakufungua. Sema haleluya. Sema haleluya. Lakini katika kufungua kuna mawili. Aidha akufungue upande huu au akufungue upande ule. Kote anakufungua. Sema amina. Ungependa nifungue upande gani kwanza? Chanzo kiko kule, lakini hapa hakuna kifungo. Afungue wapi? Nataka jibu la haraka tu. Wapi? Naomba mkono. Nataka mkono. Huyu ni mwache, huyu mtu mkubwa. Wewe. Unataka ukule umesahau. Haya, huyu anasema Mungu. Nani mwingine? Nani mwingine? Haya, huyu amesema. Haya, tufupishe. Wangapi anasema tuende kwenye chanzo? Afungue kwenye chanzo, nyosha mkono. Wanaotaka tufungue huko. Usifanye mimi, usipige sauti. Good. Unafanya hivi. Wangapi tuseme tuende kwenye chanzo? Haleluya. Shusha mikono.
Wangapi wanasema nenda kwenye mguu? Wako watatu tu. Basi nyinyi ambao mmesema chanzo, pigia wale watatu makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Wewe sema mimi ninahitaji kufunguliwa, sio huku, kwa sababu ukisema huku nitafanya hivi, sawa, nitafunguliwa hapa. Niko Kibaha, nikihamishwa kwenda Morogoro, matatizo niliyokuwa nayo Kibaha tunaondoka nayo. Umaskini wangu, shida zangu, tuko Tabora nazo zile zile, hazibadiliki. Nimebadilisha tu kituo, lakini shida ni zile zile. Sema haleluya. Sijafunguliwa. Hata nikiwa naimba haleluya haleluya, niko Mwanza haleluya, lakini bado tatizo linanifuata kutoka Kibaha, Mwanza, Bukoba, Arusha, Mbeya. Hata ukibadilisha kanisa, pale sipataki, hakuna nini, wacha niingie kanisa lingine. Ukiingia hapa, samani kidogo nipite kidogo hapa kidogo tu. Ukiingia hapa utakuja kubana na tatizo tena, utajikuta hapa kile kimetoka, umefika mahali hapa, kinikamata tena mahali pale. Kwa hivyo shida ni ile ile, hakuna badiliko. Sema amina. Lakini unapotaka Bwana afanye kitu, mwambie Baba, ni mimi nahitaji niguse, ni mimi. Kwa hivyo akikufungua hapa, akikufungua upande huu, wewe sema mimi, utakuwa huru kweli kweli. Utafika unakotaka kufika kwa wakati wote, kwa namna yote. Yabesi akamwambia Bwana, tanua hozi yangu, extend my territory, panua Baba, panua. Na hakuishia tu hapa, akamwambia mkono wako ukae pamoja nami. Fanya hivi, sema Bwana Mungu, acha mkono wako ukae pamoja nami kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026, mkono wako ukae nami katika jina la Yesu. Jipige makofi. Mkono wake utakapokaa pamoja na wewe, mambo yatakuwa tofauti. Mkono wake ukikaa pamoja na wewe, utaona tofauti, utatenda tofauti. Acha mkono usikuache. Sema haleluya. Na akamwambia pia, alitaja vitu vinne hapa, nataka kuvisikilize wewe ukiwa na hesabu. Cha kwanza akamwambia Mungu nibariki kweli kweli, akataka baraka la kwanza. Nuzidishe hozi yangu la pili, na mkono wako ukiwa pamoja nami la tatu, nawe unilinde na uovu la nne. Biblia inasema na lingine inasema ili usiwe huzuni yangu. Mwisho unasema naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sema haleluya. Naomba leo uombe kwa kutumia hekima katika jina la Yesu. Usiombe tu kwa njaa na kuuma, unaomba vitu vya kijinga. Mtu akiwa na njaa anaomba kitu chochote anachokiona cha kijinga kijinga tu, mchungaji nipe chochote tu. Mimi ukija kaniambia mchungaji nipe chochote, nitakupa shilingi 1. Utaitafuta iko wapi? Au 500. Lazima unapokwenda kwenye supermarket unakuwa specific, unataka kitu gani. Ukiingia kwa duka lote unalotaka, ukiingia pale, hata kama ni kibiriti, nataka kibiriti, nataka unga, majani ya chai, mkate, mayai mawili, sukari na maziwa, inatosha. Unaenda kulipa. Hivyo tu ndio umevitaka siku kwa siku yale. Lakini vingine yote umeviacha kwenye duka. Sio kwamba sio vya thamani au vya faida. Lakini umeona nataka kibiriti, nitawashia moto nyumbani. Maziwa naenda kujipikia chai na sukari na mkate. Ndivyo unavyotaka. Sema amina. Kwa hivyo utaingia kwenye duka useme nataka duka lote, duka leta lote, ingiza kwenye gari. No, no, no. You become specific. Walokole wengi hatujui tunachokitaka.
Leo naomba hiki, kesho naomba kile. Yaani unaruka ruka kwa vitu, Baba nipe chochote Baba, chochote Baba, chochote. Chochote, chochote. Unamaanisha nini? Nitaomba kwa akili, nitaomba kwa roho pia. Wewe ndio unahitaji Mungu akusaidie. So leo tarehe 1, tarehe, yani watu wa Kibaha wamebarikiwa. Hii tarehe mimi sitaki nikute nje ya kanisa. Wamenimisi sana leo. Unajua kuna mambo ambayo na declare kila mwanzo wa mwezi nilikuwa kanisani. Yaani nimeambia baba rudi jana, unataka nirudi jana usiku. Nikamwambia nimeshaahidi sigeuze maneno yangu. Nikigeuza ndugu yangu atashindwa kunielewa. Kwa hivyo leo sikuwepo kwenye kanisani. Kila mwanzo wa mwezi lazima tamka vitu vikubwa vizuri kwa kundi lako. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki wewe. Tamka maneno mazuri kwa kundi. Mungu aponye, Mungu awalinde, Mungu awabariki. Wenye kufanya mambo mazuri wafanikiwe, wenye safari zifanikiwe, wanaofanya ujenzi ufanikiwe, wanaosoma wafanikiwe, wagonjwa wapone. Yaani kila kitu watamkie mambo mazuri, sema mazuri. Tengua mikosi, tengua ajali, tengua vifo, tengua yani tengua vitu. Mwezi upite unaenda katika wema wa Bwana. Sema haleluya. Mpe makofi kama una wivu. Leo nitaliacha ndugu yangu atalifanya kwa ajili yenu, yeye ndiye ataombea, ndio baba mwenye nyumba hii katika jina la Yesu. Wale ambao hawapigi makofi tusema ni nini? Ni wachawi au watoto wa wachawi au wana undugu na wachawi au wajomba zao shangazi ni wanakiwa uwanga wanga au ajabu ajabu. Lakini ukiona mtu ambao anafurahi, jua kama uko pamoja. Sema haleluya. Hasa nakuomba tu tusikushuku vibaya. Tukiona anapiga makofi, Biblia inasema kama furahi na wanaofurahi, hata kulia lia na wanaolia. Sema haleluya. Wangapi na macho mawili hapa? Angalia hapa kwa kwangu kama hutaki. Macho mawili yakifumba yote yanafumba kwa pamoja. Yakilia yanalia kwa pamoja. Huwezi kuona hili inalia inachekesha, yote inalia. Yakilala yote inalala fofofo. Yakifanya yote kwa hii, ufanye hivi, ukifanya hivi anasema anamkonyeza. Ukiona hili linafanya hivi, hivi alifanya hiyo ni unatuma message tofauti. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ehe. Lakini Mungu akubariki. Anayeelewa mimi naona huyu anayepokea na apokee huyu haraka. Kwa hivyo macho siku zote yanafanya kwa pamoja. Ya ukiyakodoa yote yanakodoleka. Ukiyafumba yote yanafumba. Ukilia yote yanalia. Ukilala yote yanalala. Yanafanya kwa pamoja. Sema haleluya. Hasa kanisa twende kwa pamoja. Sema amina. Tusiende nusu nusu kukonyezana. Ukiona mwingine anapiga makofi, mwingine anafanya hivi, huyu ni mwanga. Sema haleluya. Mungu akamjalia aliyoyaomba. Ni maombi yangu Mungu akujalie utakayoyaomba. Ni maombi yangu Mungu akutofautishe na jamii yako, uwe tofauti. Ni maombi yangu mkono wa Bwana ukae pamoja na wewe. Ni maombi yangu Bwana atanue mipaka yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Ni ujumbe mwepesi kuelewa, tunaweza tukasema ibada imeishia hapo. Ili uondoke utafakari hayo tu kwanza, kwamba kwa kweli ujumbe wa Yabesi umenigusa. Kuanzia leo mipaka yangu itakwenda mbele. Aliyekuwa anauza mandazi siku hizi alibakisha tu skill, naweza nikayapika kula tu kama nataka nyumbani na kushuhudia watoto wangu kwamba wanangu, mimi niliteseka, nyinyi msiteseke. Haleluya. Mimi sikuwa na chupi kwa miaka mingi, lakini nyinyi walianza kuzivaa wakiwa na miaka mitatu miwili tu, zaidi ya 6. Yaani kila siku anaweza akabadilisha chupi anayotaka. Mimi baba yao. Viatu nimevaa wakati naenda form 1 kwa mara ya kwanza. Sasa hivi sijui na pea ngapi. Kwa Kwa hivyo nikamwambia mtu mmoja, ukimkuta natembea hivi usinicheke kwa kuwa bado najaribu kujikumbusha, sema amina. Haleluya. Kwa sababu nilichukua muda mrefu kuvivaa. Kwa hivyo miguu, unajua Waswahili tunasema samaki mkunje ngali nini? Sasa watoto wadogo wa siku hizi nimeona hapa wameanza na raba, miaka 3 wako kwenye raba. Sasa hiki kiatu amekivuna miaka 12. Unafikiri kitakaa vizuri unapotembea? Kidogo unaweza ukasikia wakati mwingine unafanya kidogo hivi alafu ndio unakuja hivi. Sasa kwa sababu nilivikosa muda mrefu, nikasema Mungu wangu nataka kunipe vizuri kabisa. Haleluya. Kevin haya amesikia maombi yangu, amenipa vizuri kabisa. Anisaulishe huzuni zangu na tabu zangu na maisha. Mungu akubariki wewe. Na itakuwa. Usidharau kazi, usidharau mwenzako. Maisha yaangalie kama anavyokwenda. Unaomdharau leo, hawa wameimba kujaribu kunifurahisha, nikamuona anajitahidi, wali kudharau siku moja ameishia tu hapa. Kalili vizuri. Leo natembea kwa mguu, kesho taendesha gari. Hakuja kaimba. Neno kakalili vizuri. Haleluya. Aliokunyima vazi la harusi atashuhudia. Kuna hiyo mtu aliimba vitu vya maana sana. Leo natembea kwa mguu kabisa, wanacheka. Kile kitu utakuja kuendesha gari, sio magari. Una la kwako, mama la kwake, una la watoto. Kwa hivyo hakuna muingiliano. Mama anaenda kivyake na unaenda kivyako. Na kuna la injili. Sema haleluya. Sasa hii ilikuwa ni kama ndoto miaka ya nyuma, na bado yajayo yanafurahisha. Sema haleluya. Sema amina kama una wivu. Unajua kuna walokole wenye wivu. Kuna walokole wenye wivu baba, kuna walokole wenye wivu. Lakini hawako hapo, yamkini wako Dar es Salaam. Bwana asifiwe sana. Wa hapa Kimaya ni walokole wazuri. Sitaki roho ya wivu wafikie hapa katika jina la Yesu. Muipinge katika jina la Yesu. Ukiona nakuja mwambie Mungu sihitaji, baki huko huko, tupilia huko huko, mimi sitaki kuwa na wivu. Nikiona mwenzangu ameinuka nifurahi pamoja naye. Yes, yes. Hayo ndio ya Yesu. Hayo ndio ya Yesu. Mpe heshima zake. Amekuokoa kwa neema yake. Amekupenda. Ndio. Amekusamehe. Amekubariki. Ndio. Hizo ndio sifa anazotaka. Lakini kumpiga makofi yani ya uchoyo. Hii mikono amekupa ya nini? Kupiga wenzako vibao au ni kula ugali? Haleluya. Mpigie makofi, mpigie makofi, mpigie makofi. Nimalize na upande wa kanisa, twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Acts of Apostles chapter 12. Matendo ya Mitume 12, tafadhali tupeleke macho yetu pale, tutamalizia hapo. Tuombe kwa sababu tuna mkutano mchana wa leo, jioni ya leo, ambao tutakuwa tunamalizia mambo mazuri hapa. Matendo ya Mitume sura ya 12, mimi nitasoma mwenyewe leo, wewe andika tu kuanzia mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi. Matendo ya Mitume 12 anzia wa 5. Unasema hivi: Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sema juhudi. Sema juhudi. Rudia juhudi. Kanisa tuamke kuomba kwa juhudi. Mahitaji ya kanisa ni mengi. Msimwachie mchungaji tu baba wa watu ndiye aombee, aombee wazee wa kanisa, aombee viongozi, aombee washirika, aombee familia yake, aombee utumishi, aombee mahitaji. Yani mtamtesa baba wa watu. Lakini kwa kanisa tukija kwa pamoja, tukigawana, wewe ombea viongozi, wewe ombea mafanikio ya kanisa, wewe ombea ujenzi, wewe ombea vijana, wewe ombea hii mikutano. Yani tunagawana kwa juhudi, vitu vinakwenda. Sema haleluya. Kwa pamoja tunaweza. Sema haleluya. Kwa hivyo waliposikia mwenzao Amepatikana tatizo, akasema hapa halali mtu, twende kwa pamoja tukamwombee. Wakaingia kama kanisa, tunaomba kwa ajili ya Petro. Bashakarabandororobosharabarabaka, Baba mfungue, Baba mtoe katika jina la Yesu. Yaani unajua mlokole akiomba, Mungu wangu anapiga na baba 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 baba, wanapiga mbao. Walokole wakiomba, kimbia kaa mbali kabisa, wamekasirika. Mungu wa Israeli, kijiji kinahama. Unajua kwamba kweli hao wanaomba wamekasirika kabisa, wamezama. Wakaomba kwa juhudi kama kanisa. Lakini sikiliza, walipoomba mstari wa 6, Bwana akafanya kitu gani? Sikiliza mstari wa 6 unasemaje? Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo, walinzi wawili mbele ya mlango wakilinda gereza. Hebu fikiria, amefungwa na nini? Amefungwa na nini? Kuna vifungo vya aina tofauti, kama hapa nikuonyesha mfano. Kuna wengine hapa vifungo vyenu vya minyororo mnahitaji vikatike na greda. Wengine vifungwa na kamba. Kama Yesu akasema kwa nenda mfungueni mwana, mfungue yule mwanapunda, mfungueni mumulete kwangu na mhitaji. Huyo hakufungwa na minyororo maskini, hakuwa amefungwa na kamba tu, amewekewa kibano, anakula hapa na pale. Wangapi wanaona kuona mbuzi au ng'ombe unamwekea kamba kuanzia hapa, anakula nyasi kuanzia hapa mpaka pale mwisho. Akivuka kwenda kwa jirani utasikia ugomvi. Kwa hivyo amewekea mipaka ya kula hapa mpaka hapo mwisho. Yesu alipoona akasema hapana, mfungueni. Na mtu akiwauliza mwambie Bwana namhitaji. Sema haleluya. Alijua kwamba kuna wanaouliza uliza wasiotaka watu waende mbali. Waulizaji siku zote wako, anaenda wapi huyu? Anafanya nini huyu? Ni nani? Watu kama wajana, nilikwambia kuna watu wazuiaji. Jamani, kipofu anataka Yesu amsaidie, amemsikia, alafu anamwambia wewe nyamaza. Hao watu nao hata kwenye makanisa hawataki maendeleo. Hawataki maendeleo. Siku zote ni usumbufu. Kwa nini hiki? Yaani wanakuwa na maswali maswali ajabu ajabu tu. Walikuwepo siku ile na leo wapo na wataendelea kuwepo. Sema nakataa kwa mmoja wao katika jina la Yesu. So akasema mtoe, wakamfungua. So kuna vifungo vya aina mbalimbali. Ule alikuwa amefungwa na kamba tu, Yesu akamfungua. Alafu Lazaro alipofufuka, Yesu akasema Lazaro toka huko. Akatoka. Alipotoka, maandiko yanasema kwamba alikuwa amefungwa na nini? Na leso. Sema leso. Hiyo ni nguo tu, yani ni kamba, kama kanga tu. Ametoka, ameokoka kaburi au mauti au kifo, lakini bado, sema bado kuna kitu hakijakaa sawa. Ibidi Yesu tena azungumze la pili, mfungueni aende zake. Sema amina. Acha leo ufunguliwe uende zako katika jina la Yesu. Kilichofunga macho, alikuwa amefunga leso kwenye uso. Unajua mtu akifa wanafunga uso hivyo. Watu wengine wanaogopa kuangalia maiti, wanafunga hapa usoni, wengine wanaziacha wazi. Sasa ukifunga uso maana yake huwezi kuona mbali tena, uso umefungwa. Bwana asifiwe sana. Lakini ukifungwa na minyororo malaika anatakiwa aje. Kuna watu vifungo vyao ni vya miaka, ni vya asili, ni vya ukoo, ni vya kiudini, ni kiaki. Kuna watu wanaweza akasifia dini akasema, mchungaji, mimi ni dini fulani, mimi sibadiliki, mimi yani mimi, yani anasema mimi. Mwambie Yesu anaweza kubadilisha kinachoshindikana kwako. Mwambie Yesu, wewe hujashindwa. Kama ulikufa na ukafufuka, Bwana, fufua maisha yangu, fufua baba yangu, nifungue popote ambapo nimekwama, nitoe mahali ambapo kuna watu wengine tumetumbukia kwa kutokujua au tumetumbukizwa na watu. Sikiza vizuri hapa, tumetumbukia kwa kujua au tumetumbukizwa na watu. Kwa mfano, Meshaki, Shadraka na Abednego walitumbukizwa kwenye moto, haiko mapenzi yao, lakini wakafungwa wakatupwa kwenye moto.
Lakini kwa kuwa alikuwa ni watumishi wa Mungu aliye hai, sema haleluya, sema haleluya. Biblia inasema kwamba hata harufu ya moto, niliposoma mpaka sasa, lakini dunia hii jamani, hata harufu ya moto, hata harufu ya nini? Hebu fikiria mtu anayekaanga samaki pss, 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 akitoka ananuka namna gani? Ule mvuke ananuka kama samaki kabisa. Hata maandazi haya, tusogeze samaki mwingi mtaki. Wanaofanya benki wanahesabu manoti prrr, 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 kuanzia asubuhi, akitoka nje ananuka harufu ya fedha. Ni kweli au sio kweli? Unajua hata fedha zina harufu. Hasa unaweza ukanuka harufu ya fedha lakini ndani hamna chochote. Hapo ndo panauma. Hapo panauma. Kuna jamani, ukiwa harufu ya fedha lakini ndani acha tu. Sema haleluya. Mnabarikiwa, mbarikiwe. Au tumalizie hapa. Tuendelee. Haya, sikiliza. Mambo ya Mungu ni mazuri sana. Ni mazuri sana nakwambia. Amefungwa na minyororo. Minyororo. Ilibidi ile minyororo malaika aingilie kati. Lakini nachoshangaa, Biblia imesema alikuwa amelala katikati ya askari wawili na amefungwa. Utapataje usingizi? Utapataje usingizi umefungwa? Biblia imesema kwamba amelala kati ya askari wawili utapataje usingizi? Nashangaa. Maisha yamekupiga kila kitu, alafu unalala fofofo mulokole kuanzia saa 2 mpaka saa 2 asubuhi. Kweli nakataa katika jina la Yesu. Lazima niamke niwaze, Mungu nifanyeje kupita hapa? Nifanyeje kutoboa? Nifanye nini? Nikae niwaze, niombe. Bwana atakwambia, mwanangu, nenda sehemu fulani, kuna kitu fulani utafanya. Amekuibia siri. Bwana asifiwe sana. Punguza usingizi, mtu wa Mungu. La kwanza, acha kuridhika pasipotakiwa kuridhika. Jamaa, piga usingizi fofofo. Ndipo Bwana akafanya ziada. Mstari wa 7, walioingia tuko kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 7. Mtoto anakaribia kumaliza. 12:7 inasema hivi. Inafurahisha sana kuisoma pamoja, lakini acha nisome mwenyewe. Inasema hivi: mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikaanguka mikononi mwake. Nisikie makofi kama yapo na vigelegele. Ondoka tena upesi. Hapa sio pa kuchelewa. Ondoka upesi. Malaika alipoingia mambo yakabadilika. Haijalishi minyororo imekufungwa miaka mingapi. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 3. Ni utatu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema haleluya. Haleluya. Acha minyororo ikatike. Acha minyororo ikatike katika jina la Yesu. Ondoka upesi. Alipoondoka, kuna kinachonishangaza mstari wa 8. Kumbuka tumeongea kanisa likiomba kwa juhudi. Pale ya kwanza ilikuwa wewe kama muumini ukiomba, Bwana abadilishe mazingira kwa maisha yako. La pili, kanisa likiomba, yani kama mlivyokuja leo hapa, mchungaji anaita tuna mkutano, mnaitikia kwa pamoja, ndio. Tuombee nini? Mnakuja mnaomba, tuombe mvua isitusumbue, ndio. Tuombee vyombo visitukoroge koroge, ndio. Tuombee mtumishi awe na neno sahihi, ndio. Tuombee nini? Mnaanza kuomba, Baba, tunaweka mkutano mbele yako, leta watu. Kwa kuwa wamefungwa na vifungo mbalimbali, wengi wako barabarani pale, tumewapita na tunawapita.
Wamefungwa, sio kwamba wataki, lakini wamefungwa. Lakini huwezi kuona kamba zao katika ulimwengu wa roho, wamefungwa. Haelewi kanisa ni nini. Anasikia Mungu yupo, lakini apate ile nguvu ya kusema kwamba leo Jumapili niende nyumbani mwa Bwana, hiyo neema bado haijamshukia. Kwa hivyo wewe aliyoshukia na hiyo neema, wewe ndio unamuombea kwamba Mungu okoa mama, okoa baba, okoa vijana katika eneo letu. Kilima hewa hapa tumefungwa na watu wengi wamefungika. Alafu anza kujua roho gani inaweza wafunga. Baba, hapa kuna roho ya udini. Dini imekamata watu, kila mtu anasema dini yake ndio itakayempeleka mbinguni. Baba, hiyo fikira wafungue ufahamu wajue kwamba Yesu ni njia na kweli na uzima, ndiye atakayewapeleka mbinguni. Roho ya dini katika mioyo yao na mawazo yao. Mungu akubariki baba yangu. Vyote ni vifungo vyote hivi. Sasa hicho kifungo ni kikubwa, ni hicho kinataka katapila, ni kigumu. Mtu anaweza kukwambia mimi bwana, dini yangu sitoki, sitoki, piga wa mchungaji mpaka niingia kaburi. Amefungwa huyo ni mnyororo sasa, hiyo sio kamba. Haleluya, sio kamba. Inabidi uingie kwenye maombi kama kanisa. Mnaweza mkawa mmekaa kijiji kimezungukwa na wachawi na wanga wa ajabu ajabu, kila kitu wanawasumbua usiku na mchana. Tulipokuja Kawe, huyu ni shahidi, inaweza kawa amesahau. Tulipiga mkutano mkubwa pale, nikatamka vitu vitatu, nikasema tumekuja hapa Kawe kuleta habari njema, ni habari za Yesu. Nimeambiwa Kawe, maana ya Kawe ni mahali paliposhindikana. Kawe, lazima nikafanya utafiti huo kwa maeneo ambayo Mungu amekuita kufanya kazi, kuanzia panaitwa Kawe, Kawe, lakini maana ya Kawe ni eneo iliyoshindikana. Tukapiga mkutano wa siku 8 pale wenye nguvu na utukufu wa Bwana, watu wakoka wengi sana, na kanisa likazaliwa. Haleluya. Lakini wakaniambia, mtumishi, hapa hapa kuna wachawi baba yangu wanatusumbua, hiyo kanisa wanatusumbua. Nikasema basi. Tukafanya mkutano mwingine wa semina, nikatangaza wachawi Mungu anawapenda, ila anachukia uchawi, na sisi tunawapenda, ndio maana tumeita habari njema. Sasa mawili au matatu, aidha mkubali kuokoka kwa sababu neema imekuja, au muhame kama mtaki kuokoka, au mtakufa. Chagua moja kati ya matatu. Bwana we, narudia, muokoke kwa sababu neema ipo na Mungu anawapenda. Siku za kutokujua Mungu alijifanya, lakini sasa tubuni mkaamini Injili mkaokoke. Ndio maana tumekuja. Wokovu ni wa bure, lakini mkikataa kuokoka, mtaka kuendelea kukaa Kawe, haitawezekana. Nuru na giza vitakaa pamoja. Aidha muhame sasa, twende wapi? Mtafute mnako kwenda, sio hapa sasa. Nuru imeingia ya Yesu hapa. Hatutoki, hatoki mtu, hatoki, mtakufa. Wakafikiri utani. Baada ya wiki 3 akafa mchawi mmoja mkubwa pale. Walikufa wachawi hawa katika muda wa siku chache. Hao tusipiga makofi walishakufa. Walikufa. Wakati mwingine usimwache mchawi kuishi, wanasumbua maendeleo, wanakutesa. Mimi na marafiki zangu hapa zaidi ya 4 wameniambia, mchungaji, mimi naogopa kwenda kijijini kwetu, bwana niache tu, nitaishia da. Kwa nini? Mmoja akanituma, lakini mimi nilikuwa sijajua wakati huo. Alikuwa anafanya shirika la posta, wakampa mshahara wake wote, akanipa wote bila kupunguza hata shilingi. Akaniambia, mchungaji, nataka kwenda kuhubiri kijijini kwetu habari za Yesu, nitakugharamikia mimi. Mshahara wake wote akanipa bila kutoa shilingi. Na mimi nikaenda jumla jumla, sikuwa na maombi ya kutosha. Wewe cheka tu kwa kuchezea wewe. Nikafika kwenye kijiji kile kinaitwa Mbambabe, nikaenda kutoka Songea ingia huko ile chini kabisa Mbambabe huko, nikakaa siku 7, lakini siku 7 zikawa kama miaka 10. Kwa kila siku akanichezea design ambazo yeye kuiona katika maisha.
Nikasema kumbe tembea ni dunia kuna vitu. Lakini wakati natoka 23 wakachea wakawa wameokoka, 23 waliokoka. Lakini nikikwambia niliyopitia kila siku, utaogopa kwenda kuhubiri vijijini. Utaogopa. Kwa sababu siku walinyanyua kwenye kitanda, nimelala usiku, kitanda kinanikimbiza, naenda kinanipeleka, naita Yesu, utakuta niko nje, unasema Mungu wangu nini? Sema bado, bado, karibu karibu. Nikasema haya. Acha hapo usingizi ukakatika, nikaingia kwenye maombi. Haleluya. Nikawa natembea kwenda, wakasema unaenda wapi huko? Haya nenda basi. Nikaanza kutembea alafu nafanya hivi. Mbona nini tena? Mbona si nikirudi huko nyuma naenda, lakini nikasema nikawasikia waende wamefanya pale, nikabizua. Nilipofika tena hapa miguu, nini, kuna nini hapa jamani? Nikasema Baba umesema miguu inayopeleka habari njema. Nikaanza kuomba raskaba truskara zetreba karosa papaya. He, nilipomaliza. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakaona kwamba tulimfungia mahala pamoja ametoka. Hapo wakasema lazima huyu jamani tofauti na sisi. Wakaja usiku, nimelala. Mungu wangu, tuyaache hayo. Lakini walinitesa kwanza. Lakini Yesu ameshinda yote. Kwa hivyo bandi yangu mngekuwa hapa nikasema Yesu akiwa enzini mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Yesu akiwa enzini wanaweza wakajaribu lakini hawatashinda. Halafu na wewe inapima imani yako na maisha unayoishi na Bwana Yesu. Kuna watu wengine wanaishi mguu mmoja kwa Yesu, mguu mmoja kwa dunia. Yaani yuko hivi. Dunia anaipenda, Yesu anampenda. Sasa ikitokea bahati mbaya ibilisi akakuta mguu huko huko huko. Hapo hapo hapo. Bora akute mguu, ukiuta watu hivi huko hivi hata apita hapo umesalimika. Na hapo huwezi kupiga makofi kwa sababu wengi wanafanya hivyo. Miguu yote miwili sema naenda mbele, ende mbele injili we, ende mbele, ende mbele injili ya Yesu. Mbele kwa mbele, forward forever. Sema amina. Sikiza mstari wa 8, sio mistari mingine miwili, tumalize ibada yetu. Tumshukuru Mungu. Kama kuna wenye ushuhuda atashuhudia, wenye salamu atatusalimia. Mimi uko upande singiri naachia husika na Mungu atatubariki. Sema amina. Lakini nauliza, yanaingia au hayaingii? Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanapona? Nikusomea mstari mwingine. Wangapi ule mstari wa wangapi? Wa 8 unasema hivi: malaika akamwambia, jifunge ukavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Angalia hapa, walokole, tujifunze kutii. Tii mamlaka, tii viongozi wako, heshimu viongozi wako, sikiliza na ukatende. Haleluya. Malaika akampa miongozo, vaa kwanza, vaa. Hatua ya kwanza, vaa. Anza kusema vaa kwanza, vaa. Okay. Funga mkanda, zote ni order. La mwisho nifuate, no questioning. Wakati tunasoma sisi miaka yetu hiyo, mwalimu anakuja anakwambia chini kwanza, unapata hizi 5, hajakwambia kosa lako, alafu ukitoka anakuambia nini, kwa sababu hujachomeka shati. Kuanzia hapo mpaka uzee, shati yangu nachomeka, nilinyooshwa. Haleluya.
Nilinyooshwa miaka mingi kabla mjazaliwa wengine hapa, kwa kuwa nakumbuka zile bakola. Alafu siku nyingine alikuwa anatupiga zinaitwa bend down. Huyu jamaa namkumbuka jina lake, si kama bado anaishi, Mungu amsaidie, nikimkuta lazima nitambariki. Akikukuta tu anatafuta mahali hapo kuna kitu ambacho kimeinama kidogo, anakwenda akamwambia, Andrew njoo. Ukiachia mkono ukafanya hivi, hiyo hesabu. Kwa hivyo nasikia imeingia ni moja, alafu ndio na hesabu moja, mbili, tatu. Unajua kwa nini nimekupiga? Sio sijui mwalimu, shati yako naona iko nje. Sheria ya shule inasema tako put your shirt, chomeka. Sababu kuanzia hapo nachomeka, bado niko barabarani kule, nakuja nimechomeka vizuri. Haleluya. Nyinyi mmesoma kwenye vizazi vizuri, hamna viboko. Ukikosea shuleni wanakupa mkate. Jamani, auenda kunywa chai asubuhi, mpeni mkate wa siagi. Usicheke, hiyo shule naifahamu, nimeiona. Kama hapa haipo, mimi nikwambie iko wapi. Watoto wanaosoma pale watoto wakubwa, hawapigwi. Menu yao Jumatatu wanakula sijui yai na sausage. Jumanne wanakula mkate wa siagi, blue band. Jumatano yani wana ratiba ya chai asubuhi, Jumatatu mpaka Jumaa. So Jumatatu anasema, oh, umekosea, kwa hivyo sasa leo utakula sausage. Ati ndiyo adhabu. Sausage? Kwani sausage ni shida? Ndio kufanya kosa langu. Kesho badala ya mayai mawili utakula yai moja. Kwani hiyo ni adhabu kweli? Kwani ndio maana tuna kizazi kilichoharibikiwa akili. Hapo sipige makofi, lakini nimeshatamka. Biblia inasema kwamba akili mtoto kwenye fimbo. Biblia imesemaje kuhusu fimbo? Sasa ndio maana sisi wazee wa zamani bado tuna muundo tofauti, sema haleluya. Makuzi tofauti, sema haleluya. Tunaheshimu watu. Yeah, tunaheshimu watu. Tulikula fimbo za kutosha. Haleluya. Mtoto wa siku hizi hapo kanisa kimya, kwa sababu ndivyo tunavyofanya. Hata mtoto wa mtu zamani, wakati tunakuwa sisi, ukiwa tunafanya kitu barabarani, si unajua wakati mwingine ile haja ndogo kucheua kwenye miti, kwenye vichaka vijana. Ai, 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 ai. Ukutwe wakusemee kwanza kabla hajakusemea, we kijana, hebu njoo hapa. Nani anakufunza tabia kama hiyo? Njoo, njoo, njoo kwanza. Hasa huyo ni mwanakijiji mwenzenu. Geuka cha, yani sio baba yako, sio mama. Kitendo cha kukuta kwamba huko hapo unafanya shughuli maisha, sina haja ya kufafanua mengi zaidi. Unapata bakora. Kwa hivyo ukisikia susu unatafuta nani kwanza anakuona kwa umbali, alafu ingia kwenye kichaka wewe kama nyani, jifiche humu ndani ndani wakuone, unatorokea humu, unatoka, unatembea. Sasa hapo umepona. Lakini siku hizi adabu hawana watu. Angalia makonda, Akiwa anaendesha daladala ina watu ndani, akisikia anakuja kwenye gari nyuma, oya. Wangapi wameona nachoongea mengine? Oya oya kwenye gari, oya oya. Sijui unanielewa, lakini Kibaha vipo viko Dar es Salaam. Konda waendi mbali. Mwambie shusha kidogo, na lugha zao misemo yao, akisimama kidogo jamaa linakuja nyuma huku. Nasimama hapa. Nyuma gari zinakuja, yeye havimuhusu. Kwenye gari, kwenye shati mimi tunamuona yeye jamaa anamaliza shule. Twende. Ndiye anakuja kumaliza yani. Sasa mtoto wa nani huyu? Nani kamzaa huyu? Lakini sasa watoto wakimuona kwenye gari nao watajifunza tabia kama hiyo. Kabisa, watajifunza tabia kama hiyo. Utamwambiaje usifanye? Baba, mbona nimuona konda anafanya hivi? Unanyamaza kimya tu. Ndio maana tuna kizazi ambacho hakijui Kiwe namna gani? Unataka kuwa. Kuna mtoto mmoja alinichekesha. Hivi vitu vinaumiza japo tunavihubiri. Wakati nauliza wanataka kuwa nini wakati wamekuwa? Wanataka kuwa nini wakati wamekuwa? Nimeona watoto hapa, naweza nikaita watoto watatu hapa nikawauliza nataka kuwa nini, lakini sitaulizia hapa Kilima Hewa Kibaha, huenda wa hapa watanipa jibu zuri, lakini wale ambao niliwakuta kule halinipa jibu, majibu mawili tofauti. Nikasema Mungu wangu, kuna umuhimu wa kuombea watoto kila Jumapili kanisani. Mmoja akaniambia mimi nikikuwa nataka kupika chips, chips, chips mayai. Akasema nini? Chips mayai. Unasema Yesu ndio tulio watoto. Nikasema mtoto anataka kuwa yani kusoma kwake kote na juhudi zake anataka kupika chips mayai. Kweli? Kweli. Nikwambia ujiombee Mungu akupe ufahamu. Sema haleluya. Sema haleluya. Nikamwacha, nikauliza mwingine, wewe? Mimi baba nataka kuendesha bodaboda. Nikasema Mungu wangu. Kumbe yani kwa sababu kila siku anaendeshwa, kwa hivyo anaona wale vijana wakikaa wakifanya kamguu hivi, yani kwake anaona kwamba hiyo ndio raha, kumbe ni shida za kutosha. Sikupata mtu ananiambia kwamba nataka kuwa daktari, mwanasheria, rubani, mfanyabiashara mashuhuri. Sikusikia lugha kama hiyo. Nasikia nataka kuwa konda, muuza chips. Nikasema kwa nini? What's the problem? What's the problem? Nikasema lazima tuombee watoto wetu. Kuanzia hapo mpaka leo, kila Jumapili watoto kanisani kwetu tunawaombea wote kabla ibada ijaanza, tunaombea wote wote. Pasiwepo ujinga wa kiasi kama hicho. Unasoma baba na kusomesha na mama, yani yeye umelenga kupika chips tu, ndio mawazo yako na jinsi unavyowaza nitakavyokuwa. Lakini tamani kusema kama natamani kuwa rubani wa ndege, natamani kuwa na cheo, nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwanasheria. Hawana vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Hawavionioni. Kila siku anaona chips, anapita ps, ps, ps. Hapa na pale kibanda cha chips, hapa na pale. Kwa hivyo mawazo yake ni chips tu. Kila siku bodaboda zinambeba. Kwa hivyo ana kubeba na bodaboda, anataka we bodaboda. Kama sivyo kila siku anapanda daladala. Kwa hivyo anaona akiona konda mlangoni, hey, mwanangu, mwanangu, mwanangu. Kwa hivyo hivyo hapa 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 vinamfurahisha. Sasa hata mimi nikikua nataka kuwa kwenye mlango. Na ukishaingia kazi ya daladala, hata kama ulikuwa na tabia nzuri zinabadilika kabisa. Mama mmoja huko hapa hapa mko sawa, lakini darasani unaona mama mmoja ni konda mzuri sana, ni mwanamke konda, wako kama watatu sasa hivi, lakini yule mmoja alinishangaza. Nitegemea kwamba kwa kweli mwanamke atajistiri kidogo, lakini wapi, ukishaingia kuna karoho fulani inaitwa ka roho ka daladala kakamuingia, oya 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 oya. Nikasema Nelson oya. Kasa Mungu wangu, hata mwanamke ameweza kuita oya, ondoa kiwingu, ondoa kiwingu. Kasa Mungu wangu, mama naye anajua kiwingu huyo. Sasa maisha yametupeleka pagumu zaidi. Mama watu naye anajua kuruka na kushuka kabla ya nini, ikifika mahali anaenda chukua kichwa, kula kichwa hapa, kula kichwa hapa, ingia ingia ingia, usilete usingizi hapa, oya oya oya, ondoa kiwingu. Mwanamke akasema Mungu wa Israeli. Wanacheka, lakini kwa watu ambao tunaona mbali, naona kwamba hapa kuna tatizo. Hilo ni tatizo, usicheke. Hayo sio maisha ya kuishi. Na kinachotuweka tucheke na kuridhika ni kwa sababu Mungu hajakupa neema, kinachoita neema kidogo, kuwa na tofauti katika maisha. Kwa wachache ambao tumepata kanema kuona tofauti maisha katika nchi zingine na watu wengine, kila unapoona vitu kama hivyo unalia, unasema Mungu, sasa huyu atatoka lini katika maisha kama haya? Atakuwa lini na pa kwake, yani naye apate heshima vizuri, kama katika umri bado anasema oya, ondoa kiwingu, nini, mambo kama haya kinakuuma kama mtumishi. Mungu akubariki. Wewe baba, wewe nikumbushe nikuombee baada ya ibada wewe.
Mimi tumalizie, japo bado na muda wangu, lakini acha nikuseme hiyo miwili tumalize. Tuko pale pale kwenye Matendo ya Mitume 12, tuishia mstari wa ngapi? Wangapi? Wanane. Wanane. Malaika alipomwambia akampa maagizo. Sasa watisa wanasema akatoka nje akamfuata, maana yake ametii, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Mungu wa Israeli. Da, ningeimba wimbo kidogo hapa, lakini da, tutoke kwenye lengo. Kuna vitu Mungu anafanya katika maisha yako vinakuwa nje ya uwezo wako. Nasema ninaota au. Kuna rafiki yangu mmoja alipopanda ndege mara ya kwanza akaja akanishuhudia, akasema Andrew alikuwa mtoto wa mitaani, amelewa kwenye street. Akasema alipopanda ndege mara ya kwanza imekwenda juu kabisa mawinguni, akaangalia chini, akasema ni mimi au eti akafanya hivi asikie kama anajisikia feeling. Huyu amecheka. Akasema nikalia, akasema ni mimi niko ndani ya ndege, alikuwa anaenda Sweden. Akaangalia, ni mimi au naota? Ni wewe unaenda. Neema imefunuliwa kwako. Sema haleluya. Kaka kwenye dirisha kaangalia chini mpaka akaona tena haoni tena watu, ameingia kwenye mawingu, akasema Mungu wangu, kaanza kulia. Huyu amecheka. Mimi mara yangu ya kwanza kupanda ndege, na mimi kila mtu anafanya kiroja chake. Sijui wewe, sitaki kuongea habari za mtu ambao sijui. Lakini wewe utakapo kwanza, ni wangapi umeipanda hapa kabla hujaenda mbali? Tuulize, unaweza kuongea kitu? Haya basi, tunyamaze tu. Tunyamaze tu. Mimi mara yangu ya kwanza kuipanda waliniambia natakiwa nifike jioni. Flight ilikuwa ni ya usiku. Lakini kwa hamu niliyokuwa nayo nikasema subutu. Wanasikia watu wanasema ndege imeniacha. Ndege imeniacha. Umewahi kusikia misemo kama hiyo? Ndege hayo itakuacha. Nilichofanya saa 4 asubuhi nimeshafika. Niko uwanjani. Hata wajaweka bango la ndege, nikakaa. Alafu kwa kutokujua nikaenda kwenye counter. Nikasema jamani, mi naenda wapi? Nikataja niko kwa naenda. Wakasema, da, ulisoma tiketi yako vizuri? Nilisoma. Inasemaje? Jioni kabisa usiku. Sasa umefuata nini? Hii nataka ili mjue kwamba niko hapa isije kaniacha. Wakasema muangalie, nenda ukae kule kaka kaka kwa bwana, subiri. Utasikia wanatangaza. Nini kama saa zaidi ya 10 niko airport. Karibu tena hapo dakika, lakini naangalia nje. Na mimi nitakuja kupita huko. Acha acha acha. Jamani, bado. Nilipoingia na mimi nikasema Mungu wangu. Kwa hivyo hicho kinatokea kwa kila moja. Nataka Mungu akusaidie upa. Ingawa bali kutoka Dar kwenda Mwanza hapa basi. Basi tu ingalau basi kama Mwanza mbali, nenda Dodoma, Dar Dodoma basi. Basi kama hutaki Dar Mbeya basi haina shida. Kuta hawataki basi baki hapa Kibaha basi haina shida. Haleluya. Na yote utakuwa umepanda ndege. Na yote kwenda kwa na basi. Utapanda Dar Mbeya, umeenda na ndege, hujaenda na basi. Hisali moja tu imefika. Msikia uhonde ingalao kidogo basi. Bwana asifiwe. Sasa sikiza kipengele kizuri ambacho kinakaribia kutupeleka katika mwisho. Kinasemaje? Mstari wa ngapi? Wa 10? Tuisha wa ngapi? Wa 9. 9 unasema hivi, kumbuka tu kwa Matendo ya Mitume 12:9 panasemaje? Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli. 10. Na walipopita, hapo kuna ujumbe wa kumalizia vizuri. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mjini, ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katikati Mara moja malaika akamwacha. Nisikie makofi kama yapo. Sikiliza, wakapita milango sio mmoja, wakapita mlango wa kwanza, wakapita wa pili. Katika maisha utapita vitu mbalimbali kabla hujafika panapotakiwa. Ukikubali, usipokubali basi. Lakini kinachonifurahisha katika milango hii, umesema wakafika katika mlango wa chuma ule ambao ukiutoboa huo ndio umeutoboa kweli kweli. Ile milango mingine ilikuwa ni miepesi miepesi. Sijui kama pa Kibaha ipo, lakini naamini ipo ukienda mjini katikati hapo kwenye majengo mazuri. Lakini huko Dar es Salaam kuna milango ukifika kwenye ofisi nafanya uff. Wangapi wamewahi kuiona hiyo? Ah, yule aliona wa kwanza hiyo. Wangapi wamewahi kuiona? Mungu wangu. Wangapi umewahi kuona mlango mfika kwenye ofisi hata Dar es Salaam, ukishafika tu hivi unafunga unaingia. Wangapi? Mchungaji wana kazi, watembeze mjini. Chukua siku moja iwe sadaka yako inayouma. Kodi Costa, beba wateule. Watakushukuru. Watakushukuru baba. Mimi nakwambia, ninachokwambia wewe kukifanya, ni kuna mashahidi hapa. Ninachokwambia ukifanya, watakushukuru. Upeleke mjini tu kidogo, wapite kidogo mitaa, barabara wanazosikia tu, wapeleke airport, angalau hata kama sio kuingia, waone ndege limepaki hapa, waanze kujitabiria kwamba nami iko siku nitaingia. Unaona mikono, unaona hiyo mikono, wewe umekaa huku, lakini mimi naona mikono nyuma inafurahi. Nawapigia debe alafu nyinyi muitikie hapa. Haleluya. Alafu ageuze rudi Kibaha Kilimahewa, umetumidi nyumbani. Lakini watafurahi, watasema baba akatupeleka, ilikuwa Jumamosi tukaenda mjini, tukafurahi. Wako kwenye gari wanaimba, wanashangilia. Wameenda mjini Dar es Salaam. Wewe wanaimba nini? Ah. Atakapoingia amesema, atakapoingia anasema haleluya hosana, haleluya hosana, kutoka Kibaha mpaka mjini anaimba haleluya hosana. Lakini watakupenda baba, watakufurahia sana, na watakawa wafanye uasi kwenye kanisa. Mimi nakwambia hivi, kuna vitu vidogo vidogo watakawa wafanye uasi, watakuheshimu. Kuna siku moja kanisani nikakaa nikawaza, nikasema tumefanya kazi na watumishi wa Mungu wazee, nikasema hapana, na mimi niwape ofa kidogo, twende tukafurahi. Kwa kuwa kila siku mimi nasema naenda nje ya nchi, unasikia baba ameenda, wananiombea, wanabaki na kanisa. Na sasa nikarudi nikasema, unajua safarini bebe viongozi wa kanisa nao tukafurahi. Nikatafuta nchi ambao wahitaji visa, kwa sababu visa wengi wasingepewa. Wangekuwa na hapa visa haraka haraka kama vitu, wangeenda Marekani angalau siku moja. Katafuta nchi inaitwa Singapore, ambayo ni nchi nzuri sana sana sana, very nice country. Uhitaji visa, unagongewa tu pale ukifika. Nikachagua viongozi wangu wote kanisani, nikamwambia tarehe fulani tunaenda Singapore wiki moja. Wengine wakasema baba naota watu wote. Singapore maana yake ni nini? Tafuta passport, wakazitafuta tukazipata. Ilikuwa kama utani tu. Siku ikafika, wote viongozi wote tukaenda airport, tukapanda ndege hii moja. Kulikuwa na kiongozi mmoja, mume wake alikuwa ni mtu mgumu sana kuokoka, mgumu kupita maelezo. Tuliporudi tu akamwambia mke wake, kwa kuwa mke wake ni mwenyekiti wa kanisa kwa mama, akasema kwa design hii nimekubali Yesu yupo. Akaokoka.
Alikuwa mgumu, ukimshuhudia mgumu kupita maelezo, lakini alipoona mama mke wake ameenda nchi ya nje kwa ofa ya kanisa, na sio kwamba tuna uwezo sana, kuna makanisa wana hela mjini pale wana hela, lakini sitaki kusema vibaya kwa sababu niko kwenye kamera. Lakini wakati mwingine vision ni kitu cha muhimu sana, focused vision. Unaweza ukawa na hela lakini huna vision, alafu mwingine akawa na vision lakini hana hela, inategemea. Au unaonaje wenzako na ukiwafurahisha, usifurahi mwenyewe. Tukaenda wakafurahi sana, tukarudi, ikaingia kwenye rekodi. Wewe chora picha, umepeleka wazee wako hapa, sijui viongozi wako wapi, sijui basi unajua mwenyewe unaofanya nao kazi, wapiga ofa, wapeleke Dubai tu, wakae siku hizi. La mmoja ameanza kusema Dubai tu, tukuja kuniambia atapiga drum, atapiga keyboard mpaka alale nayo chini hapa. Atapiga keyboard, eh? Atapiga keyboard. Hey, kanapokumbuka Dubai nasema usimguse mchungaji wangu. Ukimgusa anasema ukimgusa gusa mimi kwanza kabla hujamkamata huyu. Anakumbuka Dubai. Nimeshamaliza. Nimeshamaliza. Naona? Kwa kuwa umeangalia huko unaona. Lakini nyinyi kabla hujawapeleka Dubai mubadilike, mumheshimu mchungaji. Nanyi mumupende, mumusapoti, mumuunge mkono, mumuombee. Msiwe na vichwa vigumu. Kuna kondoo wengine wanakuwa na kichwa ambaye hataki kwenda. Anataka wangapi wewe kuona mbuzi unampeleka kula lakini anataka kupiga mapembe? Wangapi wewe kuna? Unaona? Kuna mbuzi unampeleka maskini, wewe umetoa ndani. Majani yako pale yeye hajayaona. Una mbuzi hataki. Nasema nitakuacha hapa. Nitakuacha hapa. Mwisho twende twende, unaongea na mbuzi kwa timu unaburuza, ukimfunga halafu anaanza. Asinge kusumbua mwanzoni, anampeleka kwenye chakula. Yeye akijui, uona akijua kama pale kuna majani mazuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na nyinyi mumpende, mumuunge mkono, msimwachie kazi mwenyewe. Hizi baraka ni za kwetu wote. Bwana asifiwe. Akiwaambia kitu muitikie kwa pamoja, sio mnamtegeshea. Yeye ndiye aje afagie kanisa, apange viti, apige vyombo, aimbe, akusanye sadaka, ahubiri injili, azihesabu hela, aziweke. Jamani, mtu huyu nyinyi mnafanya nini hapa? Nyinyi mmekuja tu. No, haviendi hivyo. Sema amina. Wangapi watabadilika kuanzia leo? Sasa tunapokwenda kuomba, kama yote tuliohubiri kuna neno ambalo limekugusa, wewe anzia hapo. Anzia hapo. Mtaona mwaka 2026 ni wa tofauti katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nimeweza na mstari mmoja ambao kushangaza kwamba walikuwa tunapokuja kuomba tunafikiri tunaomba, lakini tena hatuombi, hatuelewi tunachokiomba. Naomba kila mmoja apeleka macho yako, nyingine imeenda kuiruka tu. Wacha nisome ngapi wa 13 naona. Tumalizie hapa. 13 unasemaje? Lakini ule si kumaliza, lakini utakumbuka tu alipotoka nje akafikiri kwamba anaota. Kuna miujiza Mungu atakufanyia utafikiria kama unaota, kumbe si uota, ni wewe tu. Lakini tuache yote tuende kwenye mstari wa 13. Unasema hivi: naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. 14.
Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro amesimama mbele ya lango. Sikiza walokole waliokuwa naomba, wakamwambia una wazimu? Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Tena kumalizia hapo swali, mliomba malaika wake au mliomba Petro afunguliwe? Nijibu tumalize mapema. Kwanza walianza na kumtukana, wewe ni azimu. Wako ndani naomba wamekaza rabush kapra bra ruru baba, muachie Petro atoke katika kifungo, tunamuinua kama kanisa. E Mungu wangu, mtumishi wako atoke katika jina la Yesu. Wameomba. Mstari wa 5. Wa 6, malaika ameingia, amekuta jamaa amelala usingizi. Malaika akamtoa kwa muujiza wa maombi ambao wameomba kama kanisa. Yeye mwenyewe ambao ameombewa hakuamini, akafika naona maono. Alipoona mlango unafunguka bila yeye kuugusa, akatoka nje. Sasa anaenda kanisani kutoa ushuhuda. Sema ushuhuda, sema ushuhuda. Anakuta hapa hodi, hey. Sio huyu ni malaika wake huyu. Ndio uone makanisa tulivyo sasa hivi, imani sijui imeenda wapi. Tunaomba vingine, tunamwamini Mungu vingine, akitenda tunasema ni pepo. Yes, ni pepo. Mama, Mungu akubariki na kitu, ni pepo. Wakikuta mtu amebarikiwa hawajui, wanakuta Freemason. Kwa hivyo uliomba Mungu nibariki, Mungu nifanikishe, Mungu niinue, nikutanishe na mtu wa maana, aongeze thamani katika maisha yangu. Mungu badilisha, ondoa aibu katika maisha, ondoa Baba. Katika pita pita zako, Mungu akutanishe na mtu wa maana, akakubariki. Niwape ushuhuda wa kumalizia, sitakurudi hapa nyuma. Kuna kijana mmoja alikuwa, hili nagusa vijana na wasichana mlioko hapa, sila wazee. Kijana alikuwa anafanya kazi kwa mzungu, kijana mlokole, fanya kazi kwa mzungu, kazi za kufagia na kufyeka na kuosha gari. Ameokoka na mpenda Yesu. Akija kanisani ni kama kijana ambao anafanya kazi tu wa kawaida. Kuna mabinti wasichana wazuri wa kisasa, mabinti. Kile nimwambia kumchumbia, naona mchumbia nani? Askari, wanamuita askari. Anaenda kwa huyu, kila mmoja anamkataa. Kisha wanajua kazi yake hii ni mlinzi. Mlinzi atanipeleka wapi? Nataka mtu ambao kidogo ana hii na ana hizi. Ni kweli au sio kweli? Ikatokea siku moja, hiyo tunayokuambia kwa waliokudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Yule mzungu akapigiwa simu kurudi kwao haraka iwezekanavyo. Kulikuwa na issue. Na akamwambia within 10 days njoo. Hiyo project tumeshaifunga. Mzungu akasema siwezi kuuza property hii katika muda wa siku 10 tu. Nifanyeje sasa? Akasema vile nitakavyoweza kuuza haraka haraka nitauza, vile vingine nitajua cha kufanya. Gari akaliuza kwa sababu gari linauzika haraka. Lakini vitu vingine vya kifahari, friji, kuka, vitanda, vitu vya kifahari haviendi haraka haraka. Akamwita kijana akamwambia, kijana njoo. Hata kijana mwenyewe hakujua. Akamwambia nimepigiwa simu nirudi kwetu Ujerumani. Bosi, sasa hivi nakuachia. Nakuachia. Umekuwa kijana mzuri. Mama, Mungu akuanza kukubariki wewe. Kijana alipokuja kanisani kushuhudia matendo makuu ya Mungu, ameacha vitu na mzungu, ndipo nikajua watu wanafiki duniani wako. Kwa mimi nachukia wanafiki, kuanzia ma sisters. Aliposhuhudia, jamani, yule bosi wangu ameondoka, ameniachia vitu vyote ndani ya nyumba, hata mimi sijui pa kuviweka.
Baada tu ibada kutoka nje, wa dada, kwa kweli kaka, nilikuwa naomba siku za nyuma hapa, Roho alikuwa ananiambia, lakini sikuwa sijaelewa. Sasa nimeanza kuelewa ni wewe. Lakini alipomwambia mwanzoni akasema wewe ni askari unambeba nani wewe? Sio, unanielewa nyinyi mabinti nyie. Mnakosea sana mabinti nyie. Mnakosa miujiza yenu nyie. Mnaangalia maisha ya sasa, mwangalie yajayo. Hiyo ni nyundo ya upendo, sema amina. Hapa makofi haipo, hayapo. Makofi hayapo hapo, hayapo. Acha kuangalia watu kwa mtazamo wako wewe. Ujue natakaye kuibua katika maisha. Inaweza kaonekana leo hayuko vizuri, mpe miaka michache tu, atakuwa maisha tofauti. Wasiopiga makofi ni nini? Wako wamenielewa katika ibada ya leo. Wako wamebarikiwa katika ibada ya leo. Kwa hiyo tusiishie hapa, tukasimama katika nyumba ya Bwana tukamshukuru Bwana. Haleluya. Waimbaji wangu hapa nawahitaji kidogo hapa. Tuimbe nyimbo mbili tu tuombe, alafu tuachie mambo mengine.